Yeyote ambaye ameswali salatul Eid basi si lazima aswali salatul Jumua, isipokuwa mtu mmoja peke yake katika umma lazima aswali Eid na lazima aswali salatul Jumua, ni lazima kwake. Mtu mmoja katika umma ni nani? Imamu. Kwa nini? Kwa sababu imamu lazima aswalishe watu Jumua. Kwa hivyo msikiti, kila msikiti lazima isimamishe salatul Jumua. Kama mtu amekosa kuswali salatul Eid atakuja kuswali salatul Jumua. Kwa hivyo wakasema yasqut wujubu hudhuri aljum'a, inakuwa si lazima mtu kuhudhuria Jum'a ikiwa amehudhuria salatul Eid, ila yeye huyo aliyohudhuria salatul Eid ataswali ikifika wakati wa salatul Jum'a ataswali salatu dhuhur. Na hii ndio kauli yenye nguvu. Kwa nini? Kwa sababu ya athar Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abdullah ibn Zubair katika zama zake, yeye ni sahabi mkubwa, yale yaliyotokezea zama za Mtume ilimpata pia katika zama zake alipokuwa kiongozi. Ijtama idani yawmun wahid, idi mbili ilikutana siku moja, idi ya wiki ambayo ni aljumua na idi ambayo ni ya mwaka, ima Eid al-Fitr au Eid al-Adha. Fajamaaha jam'an, akasali hizo mbili. Hasa maadamu yeye imam lazima aswali salatul Eid, ama pia lazima aswali salatul Jum'a kwa wale ambao waliokosa kuswali salatul Eid, kwa sababu si kila mmoja ana fursa kuswali salatul Eid. Sasa ulama wakasema hii ni rukhsa, haikuwa hasa kwa awali. Ar-Rasul alitoa hii rukhsa kwa watu wote waliosikiza, aliposema yeyote ambaye ameswali Eid basi ana rukhsa asiswali Jum'a na sisi, bimaana wataswali dhuhur. Na hii kauli ndio inaonekana yenye nguvu kwa mtu yeyote ambaye aliyeswali salatul Eid kisha ikafika salatul Jum'a, ana khiari. Je, akitaka yaweza kwenda kuswali, marhaba. Hataki kwenda kuswali, ataambia basi swali salatu dhuhur. Kwa nini ulama wakasema aljum'a inma zadat an adh-dhuhr bil khutbah, ni wakati wa Jum'a na wakati wa salatu dhuhur ni wakati mmoja. Tofauti ya hizi mbili ni kwamba siku ya Ijumaa kuna khutba ambayo lazima usikize, sivyo? Na hii khutba ya kusikiza umeisikiza alfajiri, baada asubuhi katika salati al-Eid. Maadamu khutba umeisikiza pale, basi ikifika wakati wa dhuhuri utakuwa si mwenye kuswali Jum'a, utakuwa ni mwenye kuswali dhuhuri ikiwa wapendelea hivyo. Na ikiwa wewe umeswali salatul Jum'a, afwan, umeswali salatul Eid ukasikiza khutba, ukaamua pia uje kuswali salatul Jum'a na usikize khutba, hiyo ndo bora zaidi. Lakini ruhusa waumini wamepewa, maamuma amepewa, isipokuwa wale ambao wanaosimamia msikiti, yule mwenye kutoa khutba Ijumaa haitakikani.